Karatasi ya tatu kuna watu wamepasi karatasi sana, si ndio? Wale ambao walisoma maswali na wakafanya marudio vizuri wamepasi. Kama hujafanya hivyo, tafadhali fanya marudio. Swali la kwanza a, na swali hili kumbuka ni la lazima, si ndio? Maghani ni nini? Alama 2. Eleza sifa za maghani. Hapo umeambiwa eleza. Fafanua aina zozote tatu za maghani. Alama 6. Nataja na ueleze umuhimu wa maghani. Kwa hivyo wakati tulikuwa tunaelezana kuhusu maghani na tulirudia tu juzi, sijui kwa nini ulisahau. Maghani tulisema ni nini? Tulisema ni ushairi ambayo hutolewa kwa kalima badala ya kufanya nini? Ya kuimbwa. Sijui ushujaa, ulikuwa unazungumzia migani si maghani. Swali la pili, eleza sifa za maghani. Na nilikwambia unazungumzia tu kuhusu ule muundo wa maghani. Ukiulizwa unazungumzia maghani. Kwanza ni tungo za kishairi, au ungesema zina muundo wa shairi. Usimulia matukio kwa kirefu, hutungwa papo hapo, hutungwa kwa ufundi mkubwa. Kwa hivyo nikakwambia pia maghani yanaweza kutolewa na mtu mmoja au kundi la watu. Maghani, mtu hujisifu au sifu kitu ambacho kimezungumziwa. Ukisifu au ujisifu. Pia huwa na majigambo mengi, nilikwambia ni yale maringo, kujisifu, na huambatana na ala za muziki. Swali la pili, fafanua aina zozote tatu za maghani. Kwa hivyo katika maghani nilikuambia nini? Kuna aina tatu za maghani. Kuna nini? Kuna sifo, tendi, rara. Nikakwambia katika rara pia kuna rara nafsi, si ndio? Kwanza kuna tondozi. Nikakwambia tondozi usifu nini? Wachana na sifo kwanza. Tondozi nilikwambia zinafanya nini? Hatukuandika. Uwasifu watu, wanyama na vitu. Tendi hufanya nini nayo? Ni ushairi wa nini? Wa ushujaa. Kwa hivyo unazungumzia mafanikio ya mashujaa. Rara. Rara nilikwambia ni nini? Ni hadithi fupi za kishairi, si ndio? Na zinapitishwa kwa nini? Kwa mdomo. Nikakwambia pia kuna pembezi ambayo ni aina ya tondozi. Kwa hivyo si lazima uzungumze na usifu watu tu. Nikakwambia rara nafsi huelezea hisia, matatizo au fikira. Na pia kuna sifo ambayo ni mashairi ya nini? Ya sifa. Inasifu mtu fulani na matendo yake. Swali la da hapo ulikuwa umeulizwa taja na ueleze umuhimu wa maghani, si ndio? Taja na ufanye nini? Ueleze. Angalia hapo kama ulitaja na ukaeleza. Unaweza kusema uburudisha, alafu ueleze useme usisimua hadhira inapohusika. Uelimisha. Kwa hivyo inaelimisha wanajamii kuhusu tamaduni zao. Nilikwambia kama sentensi ina zaidi ya maneno 5 imeshaelezea, si ndio? Usifu tabia za watu kwenye jamii.
Au sifu tabia za kishujaa kwenye jamii. Ukashifu tabia potofu ili kuwakosoa wanaohusika. Uhifadhi historia ya jamii ili watu kuonea fahari jadi yao. Kwa hivyo sana nataka wakati wote sasa ukianza kueleza umuhimu, unataja na unafanya nini? Unaeleza. Nitakuwa naangalia kama unataja na unaeleza, unataja na unaeleza. Pia uendeleza lugha, alafu unaeleza kuwa uimarisha stadi ya kuongea. Hasa pale ambapo unakuza ule ujasiri wa kuongea hadharani, yani inakuza ule ukakamavu wa kwenda wa kuweza kuzungumza mbele ya watu. Pia huonyesha ushirikiano, hapo umetaja. Kwa hivyo huonyesha umoja na ushirikiano katika jamii wakati ambapo watu wanajumuika pamoja kusikiliza magani, na wakijumuika inaleta nini? Utangamano. Sehemu ya ba, tamthilia, tamthilia Kigogo. Usitukane mkunga na uzazi ungalipo. Una bahati sana na kupenda, vinginevyo nisinge yavumilia masimango haya. Wasema na Kigogo Asagamoyo, kumbuka. Fafanua muktadha wa dondoo hili. Dondoo ni ukurasa 26. Tusomee hapo. Kwa hivyo unatuambia Asia na samani, unatuambia Majoka akasema hivi, Ashua akasema hivi. Kwa hivyo anza pale juu.
Majoka: Umesemaje Ashua? Ashua: Siwezi hata kama serikali haitanipa kazi, siwezi. Majoka: Kweli, waliosema walisema, heri kukunywa mbuzi binadamu amefaulu. Ashua: Kaa na hizo kazi zako za kishetani. Nasikia wanafunzi katika shule hizo zako hawakuzwi, wanaishia kuwa makabeji kwa kudungana sumu ya nyoka. Majoka: Ni tetesi tu Ashua, hakuna ushahidi. Ashua: Ushahidi utatoka wapi kama Kipanga ndiye hakimu kwenye kesi ya kuku? Majoka: Usitukane mkunga na uzazi ungalipo. Una bahati sana nakupenda Ashua, vinginevyo nisingeyavumilia masimango haya. Wasema na kigogo Asagamoyo kumbuka. Ashua amechacha, ni kweli si? Majoka: Kumbe ni kweli ukimpenda asiyekupenda utakonda.
Kwa hivyo ukiambiwa fafanua muktadha wa dondoo hili, nani anazungumza? Majoka. Mzungumzaji ni Majoka, anamwambia nani? Ashua. Wako ofisini mwa mzee nani? Majoka. Kwa hivyo Majoka alikuwa anamkanya Ashua simdharau, kwa sababu Ashua ndiye alimuhitaji kwa mengi. Swali la ba, bainisha tamthilia moja ya usemi ambayo imetumiwa katika dondoo hili. Samani, tamathali moja ya usemi ambayo imetumiwa. Kwanza kuna methali na unahitaja. Kuna methali gani? Usitukane mkunga na uzazi ungalipo. Kwa hivyo kutaja ni moja, mfano ni moja. Lakini wakati ule mwingi katika mtihani wa mwisho inakuwa nusu nusu. Swali la cha, kwa kurejelea hoja saba kutoka kwa tamthilia hii, thibitisha kwamba raia wa Sagamoyo walidhulumiwa. Alama 14. Wakati mwingine uambiwi hoja saba, unaambiwa ngapi? 14. Anza kujifunza kutafuta hoja 14. Kwa hivyo hapa ni kuhusu dhuluma, wanavyodhulumiwa, wanavyoteswa. Kwanza Majoka anamdhulumu Ashua kimapenzi kwa sababu anataka amkumbatie ili aweze kufanya nini? Kumsaidia, ilhali Ashua afanyi nini? Hamtaki. Wachuuzi wanaandamana kupinga kufungwa soko la nini? Soko la Sagamoyo, na wanapigwa na kuumizwa na nani? Na polisi, si ndio?
Kwa hivyo dhuluma hapo ni kule kupigwa na kuumizwa. Kwa hivyo hakikisha kuna mwanafunzi ambaye, kuna wanafunzi wawili watatu ambao nilikuwa naona wanaandika sentensi moja tu na imejielezea vizuri, sina mhusika na ina dhuluma. Hivyo tu, usianze kuandika mbili kwa sababu kila moja inakuwa hoja moja tu. Serikali kuhangaisha wafanyabiashara katika soko la Chapakazi wakidai nini? Hongo. Kwa mfano Ashua anasema wanaambiwa walipe, wapeane kodi na kitu juu yake. Kwa hivyo kitu juu yake ndio nini? Hongo. Serikali kugeuza uwanja wa kutupa kemikali, yaani kugeuza uwanja wa soko kuwa nini? Mahali pa kutupia nini? Kemikali. Kwa hivyo hapa hali hii inasababisha nini? Ndwele, si ndio? Inasababisha magonjwa mengi. Kwa hivyo hiyo ndio dhuluma, kwa sababu inatupa kemikali na taka kwenye uwanja wa soko na hivyo kusababisha ndwele. Hapo ni ukurasa wa kwanza na wa pili. Raia wa Sagamoyo wanakadhibiwa mzigo wa kulipa deni baada ya mataifa ya magharibi na mashariki kufadhili mradi wa kuchonga nini? Kinyango cha ngao, yaani mradi usiofaa. Tano, Majoka anafunga soko la Chapakazi ambalo ndio tegemeo la nini? La watu wa nini? Wa Sagamoyo kama Ashua, si ndio? Majoka vile vile ananyakua lile soko la umma kwa sababu anataka kujenga nini? Hoteli ya kifahari. Lazima useme alikuwa anataka kwa sababu hakuwa amejenga. Pia kuna kuuliwa kwa vijana watano walioandamana kupinga kupanda kwa bei ya vyakula katika kiosk cha nini? Cha kampuni, si ndio? Vijana watano wanauawa katika maandamano. Vyombo vya habari vinanyimwa uhuru, kwa mfano kufungwa kwa kituo cha Mzalendo, si ndio? Kwa kupeperusha maandamano ya raia. Pia serikali kutumia vitisho katika baadhi ya lazima useme baadhi, kwa baadhi ya wanajamii. Kwa mfano wanasambaza vile vijikaratasi vya kuwataka kina Siti, jamii ya kina Siti, Kobe na Biashima kuhama Sagamoyo, eti si wapi? Si kwao. Kwa hivyo baadhi ya wanasagamoyo wanatishwa. Majoka kuwaongezea walimu na wauguzi mshahara kwa asilimia kidogo, kisha anapandisha nini? Kodi. Kwa hivyo ananuia, hakufanya hivyo, alikuwa ananuia, si ndio? Useme alikuwa ananuia, useme alipandisha. Majoka alinuia kuongezea walimu na wauguzi mishahara kwa asilimia kidogo, kisha kupandisha nini? Kodi. Hiyo ni dhuluma. Pia kuna mauaji ya Jabali. Kenga na Majoka walishirikiana kumuua mpinzani wa Majoka ambaye alikuwa kiongozi wa chama cha Mwenge. Pia unaweza kuzungumzia kuhusu mauaji ya Chopi na mauaji ya nani? Ya Ngurumo, si ndio? Majoka kutaka kuwanyima fidia kina Tunu baada ya kifo cha baba yao aliyekufa katika kampuni ya Majoka ambayo ni Majoka and Majoka nini? Company. Hadi wakati lazima useme kuwa Biashima aliingilia kati na wakalipwa ile fidia, si ndio? Dhuluma ni nyingi sana. Dhuluma nyingine, Ashua anafungwa, watu waliniambia anafungwa kwenye jela, si ndio? Bila makosa, kwa sababu Majoka alikuwa anataka mumeo amchogee nini? Kinyango. Tunu anaumizwa mguu, si ndio? Kwa sababu ya kutounga mkono utawala dhalimu wa nani? Wa Majoka. Kwa hivyo hoja zilikuwa nyingi. Swali la tatu, chozi la heri. Alikumbuka jinsi rafiki yake alivyofishwa kwa njia hii. Akili yake ilimtambia kisa chenyewe kana kwamba inataka kumwonya.
Weka dondoo hili katika muktadha wake. Dondoo ni ukurasa? Ni ukurasa upi? Dondoo ni ukurasa 120. Tusomee.
Siku hii baada ya kujua kwa kutakaza sauti, Dick alipelekewa barua moja yeye ambayo alijitia kumpeleka shuleni. Kumbe alikuwa kampeleka katika chuo cha kuhitimu kama mwanasheria. Masomo yake yalifikia ukingo siku alipovuka kizingiti cha nyumba yao pale Mlima wa Simba. Mwajiri wake Buda, kwa lakabu Buda, alimfunza mbinu za kujikimu, akamuingiza katika biashara hii. Siku za mwanzo mwanzo alikataa kushiriki hadi pale alipotishwa na kuambiwa kuwa angetupwa nje asingiziwe wizi, na tangu hapo alijua malipo ya wezi katika jamii hii isiyokuwa na nidhamu: kutiwa tairi na kuchomwa moto. Wazo la kupatilizwa kwa adhabu ya aina hii lilimtetemesha Dick. Alikumbuka jinsi rafiki yake Lemi alivyofishwa kwa njia hii. Akili yake ilimtambia kisa chenyewe kama kwamba inataka kumwona.
Kwa hivyo weka dondoo katika muktadha wake. Haya ni maneno ya nani? Ya msimulizi, si ndio? Aha. Yanamuhusu nani? Yanamuhusu Dick. Kwa hivyo Dick alikuwa anakumbuka kisa cha nani? Cha Lemi ambaye aliuawa na umati. Na Dick anakumbuka kisa hiki anapotishwa kuwa angetupwa nje na mwajiri wake Buda, kisha asingiziwe nini? Wizi na kuchomwa. Kwa hivyo nilikuwa nataka ueleze hivyo ndio uzoe zile alama 4. Ni mbinu gani za lugha zinazotumika katika muktadha wa maneno haya? Kuna tashhisi, si ndio? Na unaweka kistari kisha unaeleza tashhisi umeiona wapi? Hadithi ya Dick inapewa uwezo wa kutamba nini? Kisa, si ndio? Akili yake ilimtambia kisa, si unanukuu hapo? Inafanya kama kuna chuku. Si kawaida kwa hadithi kutamba kisa, si ni chuku? Nini kingine? Watu waliweka nini? Wengine walisema kuna mdokezi kwa sababu ya ni zile alama tatu za dukuduku, si ndio? Alikumbuka jinsi rafiki yake. Ayaeleza sifa tano za mzungumziwa. Nani anazungumziwa? Aha, ukiandika Dick nilikuwa nakupa. Ukiandika Lemi, kwa sababu niliona wakati nilikuwa na saisha niliangalia hivi nikaona pia Lemi kwa kiasi fulani inaonekana, si ndio? Kwa hivyo swali hili alikuwa nzuri vile. Sifa ya kwanza ya Dick ni jasiri. Ingawa hapo awali kisa cha kuchomwa kwa Lemi rafikie na umati uliomdhania mwizi kinamtia woga na kumfanya kukubali kumlagulia dawa Buda, baadaye anakuja kuwa jasiri na kukabiliana na hali ya ulaguzi, si ndio? Pia ni mwenye matumaini Dick. Hata anapoingilia biashara ya ulaguzi ana matumaini ya kupata mbinu ya kujinasua. Ni mwenye busara, anaamua kubadilika na kuacha ulaguzi wa dawa za kulevya. Na pia tunaona anaanzisha biashara ya vifaa vya simu ili kujikimu. Pia Dick ni mwenye msimamo imara kwa sababu anapoamua kuacha uhalifu anafanya uamuzi wa mkataa, anafanya uamuzi kabisa na anaacha ile biashara, si ndio? Kwa hivyo ni mwenye msimamo imara. Ni mwenye bidii, anasafiri ng'ambo kuuza vifaa vya simu na anapata pato linalomwezesha kuwaajiri hata vijana nini wenzake, na ni mwenye utu kwa sababu anawaajiri vijana wenzake ili wasirudie uhalifu. Ni mnyenyekevu, anamwendea Mwangeka kila mara kwa ushauri.
Si ndio? Kama ni Tindi, ni Lemi samani, wengi sana walitoa maelezo yanayofaa. Alikuwa anazungumzia Lemi ama ni Tindi? Si ni Lemi? Kwa hivyo sifa ya kwanza ya Lemi ni gani? Ni mtiifu, si ndio? Alimwambia dadake Tindi waende nyumbani, mamake anafanya nini? Anawagoja, si ndio? Si mamake alikuwa ameambiwa warudi. Ni mtiifu. Nini tena? Kwani hujakuja na ile karatasi na vile watu waliandika hoja zinazofaa? Sifa nyingine ya Lemi ni mnyenyekevu, kwa sababu anamsikiliza dadake Tindi, si ndio? Baada ya kumwambia afanye nini? Aketi sehemu tofauti na mahali walikuwa wamefanya wanaketi, si ndio? Aha. Sifa nyingine ya Lemi. Nangoja uniambie sifa tofauti ya Lemi. Aha. Ni mwenye mlaka mwema. Kwa nini? Aha, vizuri. Ni yeye alikuwa anatagusana vizuri ama ni Tindi? Ni Lemi. Aha. Aya, tuangalie swali la da. Tathmini nafasi yanayelengwa na kauli hii katika kuijenga riwaya. Kwa hivyo ukiambiwa nafasi yake unaulizwa tu umuhimu. Kama ni umuhimu, umuhimu wa Dick. Ametumiwa kuonyesha nafasi ya familia katika malezi, si ndio? Kuondoka kwa mama yake kunaisambaratisha familia yake. Dick na Mwaliko wanaibwa na Sauna. Pia ametumiwa kukashifu ufisadi. Anasema kwamba maafisa wa usalama wanaingia kwa Buda kwa tabasamu na kutoka kwa vicheko. Ukitaka kuangalia ni ukurasa 123. Pia anaendeleza swala la matumizi mabaya ya dawa, kwa sababu anatumia dawa za kulevya na pia anazilagua. Pia tunaona kuwa anachimuza au anaonyesha maudhui ya mabadiliko. Anaamua kuacha ulaguzi wa dawa, kujielimisha na kuanzisha biashara ya kuuza vifaa vya simu. Pia anaonyesha nafasi ya vijana katika kuboresha maisha ya jamii zao. Anawaajiri vijana wenzake. Na pia ni kielelezo cha vijana wanaotambua makosa yao na kujirekebisha. Ametumiwa pia kujenga tabia za wahusika wengine. Kwa mfano, kupitia kwake tunaona ukakamavu wa Umu, kwa sababu Umu anamwambia Dick kuwa yeye Umu atawalea yeye na nani na Mwaliko pamoja kwa vigaja vyake, japo Umu alikuwa mchanga wakati huo. Mwisho pale onyesha jinsi maudhui ya wizi yanavyojitokeza katika riwaya yote. Ilikuwa rahisi sana kwa sababu mliandika hoja nyingi sana. Kwa hivyo nielezeni wizi. Sauna anawaiba Dick na Mwaliko, si ndio? Na kwenda kumuuza Dick kwa Buda. Wizi. Tusimame. Tusimame. Watu wataki kuzungumza. Nikiwa hapa naona kila mtu, afadhali tu usimame. Kujeni hapa mbele, hapa kwa ibada, hapa mbele. Ndio ukijibu unaketi. Ukiniambia wizi unaketi. Wizi. Nagoja uje huku mbele. Nagoja uje, sina haraka. Wewe unaharibu muda wako. Harakisha kuja huku. Ukija haraka haraka ni wewe utaanza. Wewe kaa hapo unagoja wengine wakatae, utakataa peke yako. Wewe utakataa peke yako. Wewe kaa tu. Utakataa peke yako. Ndio, simama hapo.
Ridhaa na rushwa kutoa wizi wa kalamu na wenzake.
Vizuri, Anaitwa, anaambiwa ni mwizi wa kalamu na wenzake shuleni. Kuja hapa.
Bwana Pumba na familia yake wanagawana mara mbili.
Hapana, hiyo si sahihi. Rudi. Kalendi. Toka hapo, Mary.
Selume anaitwa mwizi wa kuku na mazao.
Si Zelume, rudi. Subira anaitwa mwizi wa kuku. Ni kuku ama ni mwizi? Si mwizi wa kuku, we. Wa mayai na mavia wake.
Vijana wanaendelea wizi wa kura, wanawasaidia wakongwe kuiba.
Vizuri. Vijana wanaendeleza wizi wa kura kwa kuwadanganya nani? Vikongwe, si ndio?
Askari wanahusiana na madereva kuiba mafuta, kuiba petroli na kuibia madereva.
Vizuri. Madereva wanashirikiana na mabwenyenye kuiba nini? Mafuta.
Lemi alichomwa na umati wakidhani ni yeye aliiba.
Vizuri. Lemi alichomwa kwa sababu umati ulidhani kuwa amemuibia mama nini? Simu. Kuja hapa. Mtu wa mwisho ni huyu. Zungumuza.
Bi Kagara anaendeleza mawizi anayongoza watu.
Bikagara anaendeleza wizi wa watoto, ndiye mkuu wa hiyo biashara.
Makiwa na anachomeka kwa Shauri ya vita na wakuwa nao.
Si makiwa ta.
Viongozi wanawadanganya wananchi kuwa watawasaidia, alafu baada ya kuingia mamlakani wanatoa pesa.
Wizi uko wapi hapo?
Wanaiba mali ya umma.
Wanaiba mali ya umma wapi? Hujataja wizi wa mali ya umma. We! Hujataja?
Viongozi wanaiba kura.
Tulishazungumzia juza. Yuko kule yule amezungumzia juza.
Wanaiba kura.
Wasimamizi wa hospitali wanaiba dawa wanaweka kwa maduka yao.
Vizuri, kila mtu aketi. Umesimama aghalabu kidogo. Wakati makaa anachomeka ndipo watu walikuwa wanaiba mafuta ambayo yalikuwa yamemwagika, si ndio? Kwa hivyo eleza umuhimu wa wimbo wa Shamsi katika kuijenga riwaya. Unazungumzia ule wimbo wa Shamsi unaonyesha nini? Kwanza unakashifu unyakuzi wa ardhi ya wanyonge. Shamba la kina Shamsi linanyakuliwa na Bwana Mabavu. Pia unaonyesha ufisadi. Bwana Mabavu anaonyesha hatimiliki bandia na kuwafukuza shambani mwao na wanabaki kuwa nini? Maskota. Pia unaonyesha udugu na ukabila. Nafasi za kazi zinatolewa kwa wale wanaohusiana na ukoo na waajiri. Pia kuna ukiukaji wa haki za kibinadamu. Shamsi na wenzake wanafutwa kwa kuwazia kugoma, kwa sababu wamefikiria kuhusu kugoma, wanafutwa, ukurasa 134. Pia wimbo wa Shamsi unaonyesha ufisadi uliopo katika jamii. Wanyonge wanalazimika kutoa hongo ili kupata kazi. Pia inakashifu elimu ya chuoni ambayo haimpi msomi nyenzo au stadi za kumwendeleza au kumwezesha kuyamudu maisha, kwani haukumpa Shamsi nyenzo ya kuendeleza maisha yake na anaishia kuwa mraibu. Pia wimbo huu unaonyesha matumizi mabaya ya vileo. Shamsi ameingilia uraibu wa pombe kiasi kwamba inambidi mkewe afanye nini? Aende kujichukulia pesa kidogo siku ambayo Shamsi analipwa. Asije akatumia pesa zote kufanya nini? Kwenye pombe, kununua pombe. Kwa hivyo pia inaonyesha wimbo huu wa Shamsi unaonyesha ukosefu wa uwajibikaji. Badala ya Shamsi kutafuta mbinu za kukabiliana na hali duni ya maisha, analalamika kwamba wenye nguvu hawakumpa kazi.
Walizowaahidi, si ndio? Jambo jingine ni kuwa wimbo huu unaonyesha maudhui ya elimu. Baba yake Shamsi anafanya vibarua kumwelimisha nani? Shamsi, akitarajia kwamba Shamsi atamtoa kwenye hali ya uhitaji, yani atamtoa katika umaskini. Pia wimbo huu unaonyesha unyonyaji wa wafanyikazi. Shamsi na wenzake wanalipwa mshahara duni, na wanapouliza kwa nini wanalipwa mshahara duni, wanaambiwa mshahara ule ni kufu yao. Pia unaonyesha kuwa au unakashifu uongozi kwa kutowahakikishia raia huduma za kimsingi za afya. Yaani unakashifu uongozi kwa kutowapa raia huduma za kimsingi ama huduma za kiafya, kwa sababu kijijini kwa Shamsi hamna hospitali, na hospitali ya wanyonge jijini sasa haina dawa. Ndio maana baba yake Shamsi anakufa kwa kukosa matibabu ya dharura. Swali la tano, Mame Bakari na Mohamed Khelef Hassan. Una nini? Umeshtuka mwanangu? Unaogopa? Unaogopa nini? Kuwa sisi si wazazi wako? Hatukukuzaa? Eleza muktadha, tusomee. Tusomee. 53, tumbo lisiloshiba.
Kuona vile baba yake akainuka ghafla kumwona mwanawe. Mama, maskini mwanangu, una nini? Umeshtuka mwanangu? Unaogopa? Unaogopa nini? Kwani sisi si wazazi wako? Hatukukuzaa, hatukukulea, hatuna uchungu na wewe. Ulidhani kutuambia sisi tukusaidia yeye maskini Mama Sara.
Kwa hivyo eleza muktadha wa dondoo hili. Nani anazungumza? Maneno haya ni ya baba yake Sara. Alikuwa anamwambia Sara. Walikuwa kwenye chumba cha daktari kwenye hospitali. Sara na Sarina walikuwa wameenda kumwona Daktari Belua ili Sara apimwe, si ndio? Kwa sababu Sarina alikuwa amemwambia Selua, Belua alikuwa amemwambia vipimo ambavyo vilihitajika, sasa alipaswa kwenda hospitalini. Sara alipoona babake na mamake alishtuka, ndipo babake akasema maneno hayo. Swali la ba, eleza sifa mbili za msemaji. Msemaji ni nani? Baba yake Sara. Kwa hivyo ni mkali. Sara alikuwa anasema kuwa babake angefahamisha babake kuwa amebakwa, babake amekafanya nini? Angemzomea, si ndio? Hata angemfukuza. Ni katili. Alikuwa anasema kuwa Sara alikuwa anasema babake angejua kama yeye ni mjamzito angemwangamiza na kumfukuza nyumbani, si ndio? Na ni mwenye utani. Anamwambia mkewe kwa kuwa yeye amezeeka angempa nini? Talaka. Walikuwa pale wanataniana tu. Cha jadili maudhui ya athari za ubakaji, alama 14. Kuna sifa nyingine ya bado ya babake Sara, kuna ni mwenye ukarimu, ni mkarimu. Anakuwa na sherehe nyumbani kwake kwa ajili ya kuzaliwa kwa mtoto, si ndio? Usisahau hiyo. Alafu kisha ni mwenye mapuuza kwa sababu wakati Sara alibakwa alifikiria kuwa babake angefahamishwa kuwa amebakwa, angefikiria kuwa msichana huyo amwambie nini ukweli. Kwa hivyo tulikuwa tunazungumzia kabla maudhui ya athari za ubakaji, si ndio? Kwanza, ubakaji unasababisha dhiki za kisaikolojia, wengi waliandika hivyo, si ndio? Sara ameathirika kiakili kwamba hajui ni kwa nini Mungu alimuumba duniani au kwa nini Mungu akaiumba dunia iliyojaa udhalimu dhidi ya jinsia ya kike. Pia wanaobakwa huwa na kilio na huzuni, kwa sababu kila wakati tulikuwa tunamwona Sara na huzuni, si ndio? Haya, Anakumbuka yote yaliyotokea siku aliyobakwa na picha hiyo haijatoka akilini mwake. Kwa hivyo ubakaji unasababisha mtu kuwa na kovu la milele ambalo hawezi kusahau. Pia ubakaji unasababisha ujauzito wa mapema, si ndio? Sara anajipata akiwa mjamzito bila kupanga, bado alikuwa wapi? Shuleni. Baadhi ya watu wanaobakwa hujitia kitanzi. Sara tunaona anatupilia mbali kauli ya kujitia kitanzi kwa sababu anafikiria kuwa hiyo si njia nzuri ya kufanya nini, ya kutatua tatizo lake. Pia kuna kuavya mimba. Sara anawaza kuavya mimba, lakini baadaye anaitupilia mbali fikra hiyo. Kwa nini anaitupilia mbali? Kwa sababu akuavya alisema ni kuua, si ndio? Pia wanaobakwa wanafukuzwa wapi? Shuleni. Si Sara anafikiria hapa ndio watu walikuwa wanakosea. Sara anafikiria kuwa mwalimu angejua kuwa yeye ana mimba angemfukuza wapi? Shuleni. Na hata anafikiria kuwa watoto wangefanya nini, wenzake wangemchekelea, si ndio? Haikutendeka, alikuwa anawaza. Wale walisema kuwa alikuwa anawaza ndio nilikuwa nawapa. Pia suala la kulipiza kisasi hutokea. Sara na Sarina wanafikiria jinsi wanavyoweza kulipiza kisasi kwa mwanaume huyu katili ambaye alimbaka Sara. Pia Sara mwenyewe alikuwa anataka kulipiza nini? Kisasi. Swali la sita, Kidege. Kwa kurejelea hadithi ya Kidege, eleza jinsi mwandishi alivyofanikisha matumizi ya jazanda katika uandishi wake. Jazanda ni nini? Si ni kama sitiari, si ndio? Kwa hivyo ni ile maneno yana maana ya ndani, si ndio? Kwa mfano kidege ni jazanda ya mtetezi wa wanyonge, kwa sababu videge ni watetezi wa wanyonge kwenye jamii. Visamaki ni raia wanyonge wanaokandamizwa na wenye nguvu ambao ni viongozi. Yaani visamaki ni wanyonge, yaani ambao wanadhulumiwa na wenye uwezo kiuchumi, yaani na viongozi. Sema tu ni raia wanyonge ambao wanadhulumiwa na viongozi. Midege ni wenye nguvu au ni viongozi katika jamii ambao wanadhulumu wasiojiweza. Ni vizuri utilie mkazo kwa sababu hatujui ni hadithi gani itakuja. Wanarudia hadithi hata kama bado hawajataini zile mbili. Kuna Mose anaiona midege kwenye ndoto ikiwa na midomo wazi. Wakati akiwa amelala, wakati anaona kwenye ndoto yake midege hii ikiwa na midomo wazi. Kuwa na midomo wazi ni wenye nguvu wakiwa na tamaa ya kunyakua chochote wanachopata. Yaani wakiwa na ile tamaa ya kuchukua chochote cha raia. Macho ya midege kumulika kwa mwanga mkali. Kwa hivyo hii ni uwezo mkubwa walionao wenye nguvu dhidi wa wanyonge. Kwa hivyo wana uwezo mkubwa, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa macho ya midege yanamulika kwa mwanga. Midege mikubwa inayokula visamaki ni wenye nguvu katika jamii wanaonyanyasa raia wanyonge. Kidibwi, unaona kidibwi mahali kulikuwa na visamaki. Kidibwi ni makazi ya wanyonge katika jamii, yaani mahali wanajamii wanaishi ndio kidibwi. Videge vinavyofukuza midege kwa kutia sumu ndani ya macho ya midege kwa sababu ya kula visamaki ni watetezi wa wanyonge. Ni watetezi wa wanyonge ambao wanaungana pamoja ili kuondoa Viongozi wanaowadhalimu au viongozi wanaowatesa. Chakula anachotoa Mose kwa visamaki ni msaada unaotegemewa na wanyonge katika jamii. Ni msaada unaotegemewa na wanyonge katika jamii. Swali la ba, ndoto ya Mashaka. Jina la Mashaka linamwafiki mhusika huyu. Thibitisha kwa kurejelea hadithi ya ndoto ya Mashaka. Silikwambia kuna mashaka 10 pale. Kwa hivyo ulikuwa unataka kuonyesha mashaka ambayo mhusika huyu alipitia. Kwanza alijipata yatima wakati alipozaliwa, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu mamake binani? Mamake Mashaka anaitwa nani? Bimtum alikufa baada ya kumkopoa nani? Mashaka. Baada tu ya kujifungua alifariki. Kisha mumewe, haya ni mashaka ya pili, alimfuata, si ndio? Kwa sababu ya kuachwa na mkewe. Mashaka ya tatu ni Binti Kidebe anamlea Mashaka kwa nini? Kwa umaskini. Mashaka anafanya kazi ya vibarua ili kujipatia riziki yake na nani? Na Binti Kidebe. Binti Kidebe alikuwa analalamika nini? Miguu, si ndio? Kwa hivyo hakuweza kufanya kazi. Kwa hivyo ilibidi Mashaka amlee. Pia kuna mashaka mengine kuwa Mashaka alipata elimu ya kiwango cha chini. Alifika darasa la 8. Pia Binti Kidebe alifariki Mashaka akiwa kidarasa la 8, si ndio? Pia kuna mashaka mengine ya kuishi katika mazingira duni. Wanaishi katika chumba kidogo kilicho karibu na nini? Na choo. Mashaka anafanya kazi ya mshahara mdogo. Alifanya kazi ya ulinzi ambayo ina ujira duni katika kampuni ya Zuia Wizi nini? Security. Pia kuna mashaka mengine ni wanajifungua yeye na Waridi watoto ambao hawawezi kufanya nini? Hawawezi kuwakimu. Hawawezi wakawalea, ni wengi na wanaishi katika chumba kimoja. Mashaka mengine ni kuwa aliomba watoto wake wapewe malazi wa kiume, waweze wanalala kwa jirani cha kupewa, si ndio? Na wale wa kike walilala wapi? Chini kwenye mbacha. Pia kuna kuvunjika kwa ndoa yake na Waridi. Waridi anamtoroka Mashaka bila kumwambia alikokuwa anaenda, na anaenda na watoto. Hayo ni mashaka. Pia waliishi karibu na mfereji wa China, si ndio? Ambao ulifurika na kuvuja, unaleta uvundo pale kwake. Tusomewe ushairi wa nambari ya 7.
Jana ilipiga hakika, limepita la sahau, jana ilipiga kwa akili, hatari ijayo leo. Leo tunaijua na kesho tunaibashiria. Kesho ipapo na hatuijui. Kesho itapiga au itapuuza au itapita pasi na chochote kama moshi usio na mashiko. Kesho hatuioni, lakini yaja. Twaihisi, twaimisi, twaimaizi. Ipo, yajongea, hiyo ni taadhira zake, inakuja, yasongea, yaja mbio. Yafikia upeo unaoitwa leo. Basi kumbuka, maisha ni ubishi, yakabili, maisha ni jasiri, Suluhisha. Maisha ni huzuni, yashinde. Maisha ni misiba, uweze. Maisha ni wajibu, tekeleza. Maisha ni fumbo, liabue. Maisha ni tatizo, litatue. Maisha ni ahadi, itimize. Maisha mapambano, wana nayo. Maisha ni zawadi, ipokee. Maisha ni mchezo, uchezee. Maisha ni wimbo, uimbe. Maisha ni fursa, itumie. Maisha ni kureba, furahia. Maisha maumbile, changamkie. Maisha ni lengo, lifike. Maisha ni mwendo, tembee. Maisha ni huzuni, starehe. Maisha ni wajibu za kimasikini.
Kwa hivyo maswali, lipe kichwa mwafaka shairi hili. Kichwa mwafaka ni maana ya maisha. Kwa hivyo mada yote ambayo ilikuwa inahusu maisha, maisha kitendawili, si ndio? Nilikuwa nakupa. Kwa sababu ushairi wote hata unaona neno ambalo lina takriri pale limerudiwa rudiwa ni nini? Si ni maisha? Fafanua maudhui ya shairi hili. Kwa hivyo unarudi nyuma, unaangalia kila ubeti. Unaangalia maudhui. Kama mshairi anaonyesha kuwa maisha ni kitendawili kinachohitaji kuteguliwa kila wakati, si ndio? Maisha utawaliwa zaidi na vipindi vya wakati, kwa sababu kuna leo, kuna kesho, si ndio? Pia yale aliyofanya jana yaliathiri hali zetu za leo, nayo ya kesho huathiri siku zijazo. Pia hakuna uhakika wala watu hawajui hali zao zitakuwaje kesho. Pia wakati unakwenda kwa kasi au wakati unaenda kwa kasi, kwa hivyo ni vizuri uweze kuwa jasiri na uweze kuweza kuendelea. Hiyo ni haya ngapi? Samahani, ni ubeti wa ngapi? Tunaambiwa maisha yanaenda kwa mbio. Angalia, yajongea. Hiyo ni taathira zake, inakuja, yasongea, yaja mbio, si ndio? Yafika upeo. Huo ni ubeti wa ngapi? Wa? Si nilikwambia unaandika hapo kando. Ni ubeti wa 4. Pia mwandishi anatoa maelezo mbalimbali kuhusu maisha kama vile anasema ni zawadi, ni mchezo, ni wimbo, ni fursa, ni lengo. Ndio maana kulikuwa na majibu mengi tu. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji tu uandike maelezo 6. Si lazima utaje maudhui na ueleze. Eleza kwa sentensi jinsi ambavyo imeelezwa kwenye nini? Ubeti. Si ni sawa? Haya, swali lililofuata ulikuwa unaulizwa swali la cha, onyesha muundo wa shairi. Yaani muundo ukiangalia hivyo shairi unaona nini? Nini kimeunda? Kwanza shairi na beti ngapi? 8, si ndio? Kulingana vile ilikuwa imechapishwa. Wengine waliona 8, si ndio? Yaani ni ngapi ukihesabu unaona ngapi? Kulingana vile imechapishwa, kwa sababu ule alichapisha we 8, si ndio nakwambia? Katika ubeti mshororo wa kwanza una vipande viwili, si umeona? Na mishororo mingine ina kipande kimoja tu. Na kuna mwingine wa mwisho una pia vipande viwili. Pia unazungumzia mizani. Kwa hivyo mizani ni nini? Ni tofauti, si ndio? Ni tofauti. Hata shairi ukiangalia beti za mwisho zina sifa za kikwamba, si unarudiwa neno moja linarudiwa rudiwa. Ukiangalia unaona nini? Huo ndio muundo. Swali la da, taja na ueleze tamathali tatu za usemi alizotumia mwandishi wa shairi hili. Kwa hivyo alitumia takriri. Ni neno lipi limerudiwa rudiwa? Maisha, si ndio? Kuna kinaya, siku kupita bila kuwa na athari kwa mtu. Hicho ni kinaya. Kuna tashhisi, Moshi kipotea angani hauwezi kushikika na yeyote. Pia tunaambiwa moshi usio na mashiko. Pia tunapata kuna maswali ya balagha au beti wa pili, mshororo wa pili. Tusomewe maswali ya balagha kwa sababu wengi waliandika. Maswali ya balagha uyaoni hata ubeti wa pili, ubeti wa tano mshororo wa 4.
Kesho itapiga au itapuliza.
Kesho itapiga utapuliza. Pia kuna istiara maisha kuelezwa kuwa vitu wingi. Maisha inakuwa huzuni, msiba, safari. Kuna nahau kwenye giza la sahau ni nahau. Swali le eleza maana ya maneno yafuatayo kama yalivyotumiwa katika shairi. Twaimaizi ina maana ya twaitambua, twaifahamu. Watu wengi sana walipata. Yajongea ni yanakuja au yanakaribia. Wengi sana walipata, nilifurahia sana, ulifanya vizuri. Tusomewe ushairi wa 8.
Ewe uchumi ya mtima, kwa nini wanikimbia? Ndiwe suluhu za zama, waja wakukimbilia. Waja wanakutazama, madeni wakalipia. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja mlima. Ndiwe mafuta ya roho, walisema wa zamani, atanunua majoho, majumba na nyumbani. Umezitakasa roho, umekuwa mhisani. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja mlima. Matajiri wanakujua, wema wako wameonja. Nguo zao umefua, wakupata kwa ujanja. Sura zao umefufua, wanazuru kila nyanja. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja mlima. Ndiwe mvunja mlima, onana na maskini, watazame mayatima, kwao kumekuwa dini. Wabebe waliokuwa, wainue walio chini. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja mlima. Ndiwe mvunja mlima, wapi kapata uwezo? Umezua uhasama, waja kupata mizozo. Ndiwe chanzo cha zahama, umewatia vikwazo. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja mlima. Umevunja usuhuba, familia zazozana, waliokuwa mahabuba, kila mara wagombana. Roho zao umekaba, majumbani wachinjana. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja mlima. Na kutafuta kwa hamu, sabuni unirehemu. Sinilipue jabomu, sije kuwa marehemu. Niondoe jahanamu ya ufukara wahimu. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja mlima. Naondoka wangu moyo, na kuitapo itika. Fulusi wacha uchoyo, tatua yalonifika. Nichekeshe kibogoyo, nami nipate kuwika. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja mlima.
Mpigieni makofi, amesoma vizuri. Swali la kwanza, eleza nafsi nenewa, thibitisha watu walipata. Nani, ni nini kinazungumziwa? Nani anazungumziwa? Pesa, si ndio? Au fulusi. Tunaambiwa waja wanazitumia kusuluhisha matatizo mbalimbali kama vile kununulia vifaa na kulipa madeni. Haya, eleza toni ya nafsi neni. Toni yake ni ya kulalamika, analalamikia kuwa pesa zimemkimbia. Au kulikuwa pia na toni ya kusifia, anasema ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja mlima. Swali la cha, eleza arudhi zozote 4 zilizozingatiwa katika utunzi wa shairi hili. Alama 4. Kwa hivyo hapa ni kama unaulizwa tu amefuata nini, kaida zipi. Kwa hivyo ukiangalia pale beti ni ngapi? Beti ni ngapi? Beti 8. Mishororo ni 4 katika kila ubeti, si ndio? Vina vinabadilika badilika, si ndio? Katika kila ubeti isipokuwa kibwagizo. Pia mshororo wa mwisho umerudiwa rudiwa, ndio kibwagizo, na unakiandika pale. Kibwagizo kinasema nini?
Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja mlima. Ukiangalia unaona nini? Mizani nazo ulizungumzia mizani. Zinatoshana mizani. Swali la da, mshairi anawasilisha ujumbe gani katika mleo ubeti wa sita? Tusomee ule mleo. Mleo ni mshororo wa ngapi? Ubeti wa sita. Hapo ndo kulikuwa na kizungumkiti. Mwanzo, mloto, mleo, si ndio? Kwa hivyo ni mshororo wa tatu kutoka juu. Tusomee.
Roho zao umekaba, majumbani wachinjana.
Wachinjana. Hapo ndio nilikuwa nataka kuona. Nilikuwa nataka useme pesa zimeteka roho za wapendanao na kuwafanya kuwana majumbani, si ndio? Lazima kwanza ungejua mleo ni upi. Swali la ukitoa mfano eleza mbinu zozote tatu za lugha alizotumia mshairi. Mbinu za lugha, pale kuna swali la balagha. Ewe buru ya mtima, kwa nini wanikimbia? Si ndio? Kuna tashbihi, sinipe jabomu. Kuna jazanda, usitiari, jehanamu inakuwa ni tatizo. Kuna tashhisi au huaishaji, fulusi zinazoomwa kumwondoa mnenaji jehanamu zina uchoyo. Pia kuna kurudia rudia, takriri. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja nini? Simerudiwa rudiwa. Swali la fa, andika ubeti wa 4 katika lugha ya nadhani. Nilikwambia kwanza unaondoa nini? Unaondoa koma, si ndio? Na unaelezea. Tusomee huyo ubeti wa 4, tusomewe.
Ndiwe mvunja mlima, watazame na masikini, watazame mayatima, kwao kumekuwa duni. Wabebe waliokuwa, wainue walio chini. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja mlima.
Kwa hivyo mshairi anamsihi mvunja mlima, yani mvunja pesa, kuwasaidia maskini na mayatima ambao hali zao ni duni. Awabebe walikwama na kuwainua walio chini, kwa sababu ndiye sabuni ya roho na mvunja mlima, yani mtimiza yote. Swali la ga, jadili jinsi mshairi ametumia idhini ya mshairi. Si hapo unazungumzia inkisari. Inkisari kwa mfano, sinilipue inapaswa kuwa usinilipue. Ni ile ruhusa ya mshairi. Mmefufua inapaswa kuwa umefufua. Kuna kuboroga sarufi au kubanaga sarufi. Wamesema nini? Wema wako wameonja badala ya wameonja wema wako. Wamesema pia naondoka wangu moyo badala ya kusema naondoka moyo wangu. Swali la ha, kwa kurejelea mpangilio wa vina, eleza bahari ya mambo shairi hili linaweza kuainishwa. Yaani aina ni gani ukizingatia vina? Wengi walipata ni bahari ya ukaraguni. Vina vya ndani na vya nje vinatofautiana katika beti zote. Fafanua maana ya ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja mlima. Yaani ndiwe unafurahisha na kusuluhisha matatizo yote. Kwanza wengi walikuwa wanazungumzia kusuluhisha matatizo yote. Jehanamu watu walikuwa wanaeleza kama kule kwa shetani. We, jehanamu ni matatizo au ni tatizo? Hapo mlinishangaza. Unajua ukipewa neno kama ni katika shairi, unapaswa kuzingatia shairi, si ndio? Upaswi kutoa ile nyinyi mnanishangaza tu. Ni kama vile nilikuwa nimekupa kaida katika ufahamu. Watu wengi sana wakaniambia ni sheria. Badala wazingatie nini? Wazingatie ufahamu. Kwa hivyo kisha unaelewa maswali na ujikite kwenye muktadha wa swali. Kwa hivyo hiyo ni karatasi ya tatu tumekamilisha. Kwa hivyo mtihani ambao nitakupa sasa uanze na insha, kuandika insha ya kwanza.